Kuna jambo moja nataka kusikia masikioni mwangu. Jambo gani? Kwamba Yesu anainuliwa katikati ya wana wa Mungu. Kuna shirika gani kati ya nuru na giza? Haiwezekani kamwe. Kuna shirika gani kati ya nuru na giza? Haiwezekani kamwe. Jambo moja lanipa faraja. Yesu anaweza yote. Kwa jina lake mapepo yakimbia. Ni mwana wa Mungu. Shetani hana mamlaka tena. Watoto wa Yehova, sisi ni moto wa milele. Siku hiyo tutafika. Jambo moja lanipa faraja. Yesu anaweza yote. Kwa jina lake mapepo yakimbia. Ni mwana wa Mungu.
One, two, sound check. Hallelujah. One, sound check. Ni katika hali ya kutengeneza mawimbi ya sauti iwe fiti, iwe shwari. Tutaendelea kuelekezana. Tutaendelea kuelekezana. Wale ambao watahitaji, hasa wazazi, kutembelea vyumba maalum vya kujisaidia. Moja ni kule kwenye lango kuu, kwenye gate, kuna chumba hapo kinawahudumia jinsia ya kike pamoja na kiume. Kingine ya sita, shule unavyoangalia wewe mwenyewe, unavyojionea, ni shule ambayo inapendeza. Kwa hivyo tuwaomba karibuni sana wazazi wetu, tuwapenda wote, mnapendeza. Nitakuwa mfawidhi wenu wa siku ya leo nikisaidiwa na Bwana Kalistas Mashebi, kijana ambaye amevalia suti rangi nyeusi, nywele za singa, pamoja na nini? Ati kiatu cha kuchuchumaa? Hapana. Wazazi karibuni, wanaingia polepole. Kwa muda usiokuwa mrefu, natumai shughuli hii itaanza jinsi ilivyoratibiwa. Kwa wale ambao mlibahatika kuwa na ratiba, hivi karibuni shughuli hii inaanza rasmi, tukiongozwa na Mwenyezi Mungu ambaye tunamtegemea kwa kila jambo. Tunatumai atatuongoza kuanzia mwanzo hadi mwisho, na tutashukuru kwa hilo, kwamba ni kwa uwezo wake ndiposa kila kitu kinatendeka. Katika kitabu cha Mhubiri, sura ya ngapi? Nitarudi pale nikikumbuka, lakini kwa sasa naarifiwa kwamba kwa muda usiokuwa mrefu naam, anaopita mbele yangu ni fundi wa mitambo, tunawapenda sana.
Wanahakikisha kwamba shughuli hii nzima iko sawa. Vile vile wanaopita ni wabebaji meza. Wana tajriba katika shughuli hiyo.
Bwana Nalanda.
Wana tajriba katika shughuli ya kubeba meza. Wanahakikisha kwamba imefika salama na ni safi. Wow. DJ, ututumbuize kiasi.